Chakula cha Ubongo, hii ni sehemu pekee, sehemu mahususi ambayo inakuongezea kitu kipya kwenye akili yako. Huenda si mengi, lakini mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo, basi unayaambua ambua. Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea mada isemayo ingekuwa kufikiri ni rahisi, tusingetumia hisia kujaji. Naam, laiti kama ingekuwa kufikiri ni jambo rahisi, tusingetumia hisia kujaji. Niko na mengi ama kwa hakika, karibu nifuate rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Ingekuwa kufikiri ni rahisi, tusingetumia hisia kujaji. Wako watu wengi ambao wanahisiwa kufanya hiki na kile, wako na hili na lile, lakini hakuna ukweli, ni hisia tu. Sasa kama ingekuwa kufikiri ni jambo rahisi, tusingetumia hisia kujaji. Huenda usinielewe niko na nini hasa kwa siku ya leo, lakini ondoa shaka, baki hapo hapo na kuahidi utaambua mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Bwana mmoja alikwenda kutembea ukweni kwake. Ilipofika usiku, aliamka kwenda kujisaidia, lakini kwa bahati mbaya taa zote zilikuwa zimezimwa. Wakati anapapasa ili kuwasha taa, alipamia vyombo vya chakula jikoni. Kipindi anajaribu kuviweka vyombo vizuri, mara taa ikawashwa na mama mkwe. Mama mkwe akamuona yule bwana ameshika vyombo na kisha akamwambia, "Baba, kama hukushiba ungesema." Mama mkwe alitumia hisia kujaji. Hakujipa muda kufikiri. Shida ya hisia inakupa majibu ya haraka ambayo yanaweza kukuletea shida. Unadhani yule bwana aliendelea kukaa ukweni? Wapi? Kesho yake aliaga na kuondoka. Hisia ni matokeo ya kutojipa muda wa kutafuta ukweli na hivyo kuangukia kwenye mtego wa haraka haraka haina baraka. Wengi wameumia kwa sababu ya hisia. Siku moja ndoa ikiwa inafungwa kanisani, padri akauliza, yeyote mwenye pingamizi la ndoa hii kufungwa aje mbele. Kibabu kimoja kikasimama na kwenda mbele. Bi harusi kuona hivyo akaanguka na kuzimia. Padri akamuuliza babu, "Tuambie babu, pingamizi lako ni lipi?" Babu akajibu, "Nimeamua kuja mbele, kule nyuma sisikii vizuri." Hisia zilimzimisha biharusi. Tuwe na subira katika kuungoja ukweli. Siku zote ukweli una tabia ya kuchelewa, lakini lazima ufike. Ukiwa na subira kitambo kidogo ya kupaniki, utaepuka siku 100 za majonzi. Methali moja kutoka nchini Sudan inasema subira ni ufunguzi wa matatizo mengi. Mtu mmoja alikuwa anaendesha gari kuelekea mjini, akapishana na mtu mwingine akiendesha gari kutoka mjini. Aliyeelekea mjini alishusha kioo na kupaza sauti akisema, "Punda, punda!" Yule anayetoka mjini akajibu, "Punda mwenyewe." Mita chache mbele akavamia kundi la punda na gari lake likapinduka. Ndipo akaelewa kwamba dereva mwenzake alikuwa akimtahadharisha na sio kumtukana kama yeye alivyodhani. Kuna wakati unamtusi mtu aliyekuwa na nia ya kukusaidia wewe. Tujifunze kuwa na subira. Subira yaweza kuivisha mawe, inasema methali ya Kiafrika. Subira huvuta kilicho mbali. Tuwe na subira. Hisia ni uwezo wa kujiuliza maswali na kuyatolea majibu kwa haraka ili yakusaidie kufanya maamuzi ya haraka.
Babu mmoja alipoibiwa pesa kwenye daladala, aliwauliza abiria kwa ukali, "Jamani, aliyechukua pesa yangu arudishe, la sivyo nitafanya kama nilivyofanya juzi." Mwizi akarudisha pesa ya babu. Abiria wakamuuliza babu, "Kwani babu, juzi ulifanyaje?" Babu akajibu, "Nilitembea mpaka nyumbani kwa miguu." Abiria wote hoi, mwizi naye hoi. Abiria na mwizi hawakutegemea majibu kama hayo. Waliongozwa na hisia, wakihisi babu ni mgambile mgambile, huenda akafanya yake makubwa. Hii yatufundisha kumbe unapohisi, chukua hatua ya kuthibitisha hisia zako kabla ya kufanya maamuzi. Afisa masoko kutoka kampuni ya kutengeneza viatu alivyofika kisiwani Ukerewe alikuta watu wako pekupeku. Afisa masoko akapiga simu haraka kuomba kampuni yao ipeleke mzigo wa viatu Ukerewe, maana kuna soko kubwa. Kabla ya kutuma mzigo, meneja wa kiwanda akamtuma kijana mwingine aende kuhakikisha kama ni kweli kuna uhitaji wa viatu. Kijana alivyofika pale kisiwani Ukerewe, aliwauliza watu sababu ya wao kutembea pekupeku. Wale watu wakamwambia ni utamaduni wao kutembea pekupeku. Unaweza kuona vile ambavyo afisa masoko alivyotaka kuitia hasara kampuni. Ni yale yale, kila mtu anataka kulima matikiti maji kwa sababu tu msimu uliopita waliolima walipata faida. Huwezi kupata maendeleo kwa kufanya kilimo nyemelezi. Hisia ni kitu kibaya sana, na nikwambie, hisia inaweza kuvuruga mahusiano yako mazuri na Mwenyezi Mungu. Jamaa mmoja aliingia msikitini na panga na kuuliza, "Nani Muislamu hapa?" Watu wote wakabaki kimya. Akauliza tena, "Nani Muislamu hapa?" Halafu akamchukua mtu mmoja na kwenda naye nje na kumwomba amchinjie mbuzi. Baadaye akarudi tena msikitini akiwa na panga ambalo sasa limelowa damu na kuuliza, "Nani Muislamu hapa?" Waumini wakamnyoshea imamu kidole kwamba yeye ndiye Muislamu. Imamu akasema, "Jamani, mimi kuswalisha siku mbili tu ndio mniite Muislamu? Mi hapa najifunza tu." Halafu jamaa akasema, "Ondoa shaka, nataka unisaidie kumchinja mbuzi wangu." Hisia zilivuruga mahusiano ya wale watu na Mungu wao, na wala sijui Mungu huko halipo alijisikiaje. Kuna wakati matani ya MC kwenye harusi yalikaribia kuharibu sherehe kwa sababu ya hisia. Wakati wa sherehe, MC akasema, "Sasa nawapa sifa kubwa ya huyu bibi harusi wetu. Tangu namfahamu huyu dada huwa havai nguo za ndani kabisa." Watu wote ukumbini wakaduaa. Bwana harusi naye macho yakamtoka. Bi harusi naye akaanza kutetema kama mayele. MC akasema tena, "Narudia tena kwa msisitizo na wala sijakosea. Bi harusi huyu havai kabisa nguo za ndani. Yeye anavaa za nje ya nchi tu, kutoka Italy, England, Marekani, German na sehemu zingine. Hebu mshangilieni." Ukumbi mzima kila mtu, kumbe. Jaribu kufikiria, je, MC asingefafanua vyema ingekuwaje? Siku zote ukweli hautaki pupa. Jipe muda wa kuutathmini ukweli. Tunaishi kwa hisia, lakini hebu tuwe tunajipa muda kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Mwendeshaji wa semina aliwaambia wanawake wawatumie waume zao ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka na kupenda sana. Baada ya muda wakasikia milio ya majibu. Mwendesha semina akasema wabadilishane simu na kila mmoja asome ujumbe wa mwenzake. Mmoja alisoma ujumbe wa majibu unaosema, Utaniambia ujumbe huu ulikuwa unamtumia nani? Ujumbe mwingine wa majibu ulisomeka, usijikombekombe, utaniambia upo na nani huko. Na ujumbe mwingine majibu yalikuwa, nani mwenzangu? Hawa wanaume wote waliongozwa na hisia mbaya kuhusu wake zao. Hata mwenzako akichelewa kupokea simu una paniki na kukosa amani kabisa. Hisia zina nguvu sana. Peter Nunes ambaye alikuwa hajawahi kutoa mchango wowote katika tukio lolote pale kazini kwao, siku moja anayekusanya michango alimfuata atoe mchango wake, kwa sababu rekodi zake zinaonyesha hajawahi kutoa mchango wowote ule, licha ya kwamba yuko na kipato kikubwa. Bwana Nunes alimjibu anayechangisha michango, "Je, unajua kuwa mama yangu ni mgonjwa na bili zake ni nusu ya mapato yangu? Je, unajua kuwa kaka yangu ni kipofu na hana kazi? Je, unajua kuwa mume wa dada alikufa katika ajali akimwacha bila pesa na wakati ana watoto watatu?" Anayekusanya michango akajibu, "Sikujua. Samahani sana brother, ningejua hayo yote nisingekuja kukuomba mchango." Peter Nunes akaendelea, "Sasa niambie, kama hawa wote siwapi hata shilingi 100, nitakupaje wewe pesa?" Hapa mtoa michango aliomba msamaha pasipohitaji msamaha, kwa sababu majibu ya hisia yalimuongoza kusikitika, na kumbe alipaswa kumshangaa Peter. Usipokuwa makini, hisia huweza kukufedhehesha, hivyo kuwa makini na hisia zako. Kuna mtu mmoja alipeleka pikipiki yake kwa fundi ili amtengenezee. Pikipiki ilikuwa na ugonjwa mkubwa. Mwenye pikipiki akawaza, hapa leo nitakwenda kutozwa pesa ndefu mno. Hivyo mwenye pikipiki akaingia chooni na kuweka pesa kwenye soksi na kubakiza pesa chache tu ili aweze kumlipa fundi pikipiki. Alipotaka fundi amwambie kiasi anachodai, fundi akajibu, "Nimekutengenezea bure. Wewe umenisahau? Mimi na wewe tulisoma pamoja kuanzia darasa la kwanza mpaka la pili, ndipo nikahamia shule nyingine. Hivyo nimekufanyia bure tu." Hisia zilimfedhehesha jamaa kwa kuamua kuficha pesa kwenye soksi. Ni sawa na yule anayeficha chakula chini ya kochi akidhani kila anayepiga hodi amefuata chakula. Ondoa shaka, wengine hawafuati chakula, wamefuata bili za maji na umeme. Kuongozwa na hisia ni utumwa. Hisia zaweza kukwambia mumeo ni malaya, ukajikuta katika harakati za kuvizia simu yake akiwa usingizini ili tu usome meseji zake. Sasa wewe ni mke au sungusungu? Hisia huondoa usikivu. Kuna mwalimu alikuwa amezoea kumchapa viboko mwanafunzi mmoja mchelewaji. Mwanafunzi huyu alikuwa akichelewa kipindi cha kwanza kila siku. Hali hii iliendelea kwa muda mrefu, na kila akichelewa mwalimu alikuwa akimchapa. Wiki moja ilipita bila yule mwanafunzi kuonekana shuleni. Wiki iliyofuata yule mwanafunzi alifika shuleni mapema sana kabla ya wanafunzi wengine wote. Mwalimu yule alipomuona alifurahi na kumsifia mbele ya darasa. Mwalimu akasema, "Darasa, mpigieni makofi Radhia kwa sababu leo kawa wa kwanza kufika shuleni. Kumbe fimbo zile zimesaidia eh?" Wanafunzi walipiga makofi huku wengine wakimcheka Radhia. Radhia alimwomba mwalimu nafasi aseme jambo. Mwalimu akamruhusu. Kwa sauti ya upole Radhia akasema, "Mwalimu, siku zote nilizokuwa nikichelewa kufika shule nilikuwa nikimuuguza mama yangu. Baba yangu alifariki kabla sijazaliwa. Nimelelewa na mama tu, simjui ndugu yoyote yule. Mama yangu alipokumbwa na maradhi alipelekwa hospitalini, lakini maradhi yake hayakuonekana. Akaruhusiwa kurudi nyumbani.
akiwa na dawa za kutuliza maumivu tu. Kwa sababu hatuna pesa, hakuweza kupelekwa popote pale. Radhia alifuta machozi yaliyoanza kutiririka mashavuni, akamtazama mwalimu wake na kisha akaendelea. Hivyo kwa kipindi chote nilichokuwa na muuguza mama, nilitakiwa kufanya usafi wa nyumba, kuchota maji, kumsafisha mama yangu, kumwandalia chakula chake pamoja na dawa, na kisha ndipo nianze kuja shule. Radhia alinyamaza kidogo, kisha akaendelea. Lakini leo nimewahi kuja shule kwa sababu mama yangu alifariki wiki iliyopita. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanya nichelewe kuja shule kimeondoka. Ndiyo maana leo nimewahi shuleni. Baada ya hapo, Radhia hakuweza kuongea tena. Darasa liligeuka msiba, vilio vilitawala. Mwalimu na wanafunzi walihisi vibaya. Umdhaniaye ndiye siye, walisema wahenga. Kuhisi ni jambo baya, isipokuwa hisia ni hatua kuelekea kwenye ukweli. Ubaya wa hisia ni pale unapofanya maamuzi kwa matokeo ya kuhisi. Jipe muda katika kudadisi ili kuwa na uhakika na ulio yahisi. Albert Einstein aliwahi kusema, kitu muhimu sio kuacha kudadisi. Udadisi una sababu yake ya kuwepo. Udadisi unafungua milango, lakini pia udadisi ni hali ya kupiga picha vitu akilini kabla ya kuvifanya. Hisia au udadisi ni kama kuwa na karakana ya akilini. Siku moja fundi seremala alikwenda kukarabati mlango wa nyumba ya mteja wake. Wakati akiendelea kukarabati mlango, mara akasikia mshindo mkuu kutoka chumbani. Kwenda kushuhudia, fundi akakuta mke wa mteja wake akigalagala chini. Fundi akavua shati lake na kuanza kumpepea, huku akimwagiza mtoto akamwite baba yake ili waangalie namna ya kumfikisha hospitali. Mtoto akatoka mbio, lakini kwa bahati mbaya akapishana na baba yake. Baba alipofika nyumbani akakuta fundi kavua shati, mke amelala chini. Kwa hasira baba akampiga fundi kwa shoka kichwani na fundi akafa pale pale. Mtoto anarudi anakuta fundi amekata roho. Mtoto akaita, "Baba leo mama alianguka hafla," na katika kuokoa maisha yake fundi alianza kumpepea kwa shati lake. Pia akaniambia nije nikuite ili tumkimbize mama hospitali. Baba akapigwa na butwaa. Baba katenda kabla ya kuhoji, katenda kabla ya kufikiri, na matokeo yake alikwenda kuhoji akiwa jela. Harama ya kutenda kabla ya kuhoji huzaa masikitiko. Ukiwa na hasira, hesabu mpaka 10 kabla ya kuzungumza. Ukiwa na hasira sana, hesabu mpaka 100. Ukiwa na subira kitambo kidogo, utaepuka siku 100 za majonzi. Wakati watu wenye fikra pevu uhoji kabla ya kutenda, wenye fikra finyu hutenda kwanza, alafu ndio wanahoji. Hii ni hatari. Mara utasikia, Mungu wangu, hivi ni kweli nimetembea na huyu mwanaume na wakati ni mgonjwa? Tuwe makini na maamuzi ya haraka, kwani haraka haraka haina baraka. Subira yavuta heri. Kwa sababu ya kutenda kabla ya kuhoji, ndoa zimekuwa ndoano. Unakutana na mvulana na kabla ya kumjua vizuri tayari mnaambatana, unaanza kuwa naye na wala haujiulizi mara mbili, unamvulia dela miguu juu kwenye besela. Dada mmoja alikuwa anapigwa kila kukicha na boyfriend wake. Watu wakamuuliza, ulimpendea nini huyo kijana anayekuzeesha namna hiyo kila siku makofi? Dada akajibu, hata mie sijui mwenzangu, nimempenda tu. Watu kama hawa Wakiingia kwenye ndoa wataishi kwa majonzi siku zao zote. Ni mwendo wa vipigo kwenda mbele. Uchumba tu vipigo. Je, kwenye ndoa? Kuparamia ndoa ni sawa na kupiga ngumi kwenye sindano ya kushonea viraka. Heri kukosea kujenga nyumba kuliko kukosea kuoa. Ni msemo wa Kiswahili. Kuoa sio sawa na kununua shati, kwani shati ukilichoka unaweza kulitupa na kununua lingine, lakini ndoa ukifunga ndio umefunga. Usikimbilie ndoa, utaumiza moyo. Mabinti zetu wanashindana kubeba ujauzito pasipo kujiuliza watoto wao wataishije katika dunia hii iliyojaa raha na karaha. Utamsikia binti anasema, nasubiri tu kakiacha kunyonya na kapeleka kwa bibi yake. Ni maneno ya vibinti vilivyoamua kuwekeza katika kuzaa na kutelekeza watoto kwa wazazi wao. Kwa sababu ya haraka, watoto wanakuja duniani kusota. Hii ndiyo Born to Suffer aliyoimba Lucky Dube. Watu makini wanauliza maswali kabla ya kutafuta majawabu, wakati wengine wanatafuta majawabu kwanza alafu maswali baadaye. Hii ni ajabu sana. Utamu wa maisha ni kuwa na moyo wa subira. Moyo wa subira utakupa mwanya wa kuhoji kabla hujatoa majibu ya shida iliyopo. Wahenga wanasema subira yavuta heri. Ufunguo wa kila kitu ni subira. Unapata kifaranga kwa kuangua yai na si kwa kulivunja. Pasipo na subira, watu wanatenda maajabu yasiyoelezeka. Kuna mama mmoja aliyekuwa amefuga mbwa. Mbwa huyo alikuwa mwaminifu kiasi kwamba aliweza kumwacha mtoto huyo na mbwa na kwenda kwenye shughuli nyingine. Kila aliporudi alikuta mtoto amelala fofofo na mbwa akimlinda. Siku moja jambo baya likatokea. Mwanamke kama kawaida yake alimwacha mtoto katika mikono ya mbwa huyu mwaminifu na kwenda kutafuta mahitaji. Aliporudi alikuta mandhari isiyopendeza. Palikuwepo fujo tupu. Kitu cha kufunikia mtoto kilikuwa kimeharibiwa vibaya. Vitambaa na nguo za mtoto vyote vilikuwa vimechanika na madoa madoa ya damu yakiwa yamejaa kwenye chumba cha kulala ambapo alimwacha mtoto. Kwa mshtuko mkubwa, mwanamke huyo aliangua kilio huku akimtafuta mtoto. Hafla alimwona mbwa mwaminifu akitokea chini ya kitanda. Mdomo wake ulikuwa umejaa damu, naye alikuwa akijirambaramba kana kwamba amemaliza chakula kitamu. Mwanamke alidhania kwamba mbwa amemla mtoto wake. Kwa hasira alichukua bunduki na kumuua mbwa. Lakini aliendelea kutafuta masalia ya mtoto wake. Kumbe mtoto alikuwa uvunguni na karibu ya mtoto kuna vipande vya nyoka mkubwa aliyechanwachanwa. Mandhari yalionyesha kulikuwa na vita kali kati ya mbwa na nyoka huyo mkubwa. Mama huyo alipata fahamu kwamba mbwa ndiye aliyekuwa akimlinda mtoto asijeruhiwe na nyoka. Mwanamke alifanya maamuzi ya haraka na kumdhania mbwa vibaya. Mama hakuhoji vizuri, alikurupuka, hisia zilimponza. Tunapohoji mambo mengi, tunapata nafasi ya kuvumbua vitu vingi zaidi. Anayeuliza mengi atafahamu mengi na pia atabaki na mengi. Kuuliza si ujinga. Kuuliza ni kutaka kujua zaidi. Ukiuliza maswali unajua mengi. Ingekuwa kufikiri ni rahisi, tusingetumia hisia kujaji. Baba alimwambia mtoto wake wa miaka 5, wewe ni mtoto wa ajabu sana. Yaani, unauliza maswali mengi mno. Sijui ingekuwaje kama na mimi ningekuwa nauliza maswali mengi nikiwa mtoto. Mtoto akamjibu, laiti kama ungelikuwa unauliza maswali mengi kipindi upo mtoto, ungepata majibu ya kujibu baadhi ya maswali yangu.
Hiki ni chakula cha ubongo, rafiki yako wa kila kukicha. Juzi, jana na leo. Dastan Fredi Kamala, I, Kamala, I, Kamala, I.